Yaani kiukweli, kama hauzingatii vitu vya muhimu, basi nywele za mtoto wako zitaendelea kukatika, nywele za mtoto wako zitaendelea kuumia, nywele za mtoto wako zitaendelea kupata changamoto nyingi sana. Na mimi niko hapa kuwasemea watoto kwenu nyinyi wazazi. Kwa hiyo kama una mtoto wako ambaye unatamani awe na nywele nyingi, basi tazama video hii. Hello, hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Dia mzazi, dia mlezi, karibu tena. Kwa majina naitwa Grace Bimz na chaneli yetu hii inahusika na urembo asilia. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe. Ukisubscribe basi utakuwa unapata video zetu ambazo zinatoka mara kwa mara, sawa eh? Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena uweze kupata mafundisho mapya kuhusu watoto wetu, malezi ya nywele za watoto wetu, at least nao waweze kufurahia urembo asilia. Kama mnavyofahamu, ukimwanzisha mtoto wako urembo asilia akiwa mdogo, basi atajipenda jinsi alivyo mpaka atakapokuwa mkubwa. Kwa hiyo guys, karibuni sana. So leo nimekuja kuwasemea watoto jamani. Najua watu wengi tuna watoto wa kike na tunapenda kuwasuka. Tunatamani watoto wao wana nywele ndefu, wawe wana nywele ambazo zimejaa, wawe wana nywele ambazo zinavutia. Lakini kutokana na uzoefu wangu, maana mimi pia na ofisi ya natural hair na tunasuka na kutreat nywele natural, lakini pia uzoefu wangu ambao nipo nao, watu wengi wananifuata kuniomba ushauri kuhusu nywele za watoto wao. Nimekuja kugundua kwamba sisi kama wazazi kuna sehemu tunakwama kwenye nywele za watoto wetu. Watoto wengi sana sana, kama 80% nywele zao zinakatika ovyo. Unakuta mtoto nywele zake zinakuwa nyekundu, mtoto nywele zake zinakatika, zinanyofoka. Yaani nywele za watoto hazivutii kabisa. Lakini mtoto wa watu maskini hana makosa. Makosa ni kwa wewe mzazi ambao unaangalia video hii. Sasa ni muda wa kubadilika ili mwanao naye aweze kupata nywele nzuri. Katika makosa ambao wazazi mnayafanya kwenye nywele za watoto wenu, cha kwanza kabisa ni kuintroduce vifaa vya moto kwenye nywele za watoto jamani. Ngozi ya, yani, I mean scalp ya nywele za watoto, hii ngozi ya kichwa bado ni nyepesi, bado ni laini. Unapokuwa unamvuta na blow dryer lazima nywele zikatike. Nywele za mtoto zenyewe bado nyepesi, bado mtoto bado anazidi kukua. Unapokuwa unamintroduce hayo madryer manini, vifaa vya moto vyote, unaharibu nywele za mtoto. Na sahau kama nywele za mtoto zitaendelea kukua tena. Cha pili, unapokuwa unatumia vifaa vya moto kwenye nywele za mtoto wako, unajua kwamba unakuwa unaua protini. Mtoto wako bado anakuwa, anahitaji protini nyingi kwenye mwili wake. Kwa hiyo protini nyingi inaenda mwilini, inakuja kwenye nywele na sehemu mbalimbali. Unapokuwa unatumia vifaa vya moto, ile protini ya kwenye nywele yote inakufa. Kinachofuata hapo ni nywele kukatika, nywele kuwa nyekundu, nywele kukakamaa, nywele kufanyeje, mwisho wa siku zinakuwa hazina mvuto. Acheni mara moja kutumia vifaa vya moto kwenye nywele za watoto wetu, sawa eh? Lakini pia kuna ulazima gani wa kumwekea mtoto mdogo bleach? Guys, bleach ni kemikali kama kemikali zingine. Do you know bleach? Unavyo bleach ngozi yako unajichubua na nywele pia ni vile vile. Wewe tu mtu mzima ukiweka bleach nywele zinakatika, zinakamaa, unatakiwa uzitunze. Imagine nywele za mtoto. Acha kabisa kuweka bleach kwenye nywele za mtoto wako. Mwache awe huru. Akiwa mkubwa mwenyewe ataweka. Kwa sababu nywele zake bado ni dhaifu, ngozi yake bado ni dhaifu, inahitaji kutunzwa, kuprotectiwa, sio kuwekewa kemikali. Sawa eh? Dawa ya nywele guys, si judge. Kila mtu ana upenzi wake, lakini naombeni basi kwa watoto wadogo mwaka 1 mpaka 5 basi mwapumzishe. Hizo ni kemikali. Unamwekea mtoto kemikali. Ni kitu gani ambacho unakiweka nywele inakuwa ngumu hivi inakuja kuwa laini? Ni kitu gani? Ni chemicals. Sasa unamwekea mtoto kemikali kwenye nywele yako, kwenye ngozi yake, lakini kumbuka kwamba ngozi yake bado nyepesi, nywele yake bado nyepesi, matokeo yake nywele zinatoka, matokeo yake nywele zinakakamaa, matokeo yake miwasho kichwani, matokeo yake sijui, vitu ni vingi jamani, mwapumzishe watoto. Kitu kingine ni misuko guys. Tuwasuke watoto wetu misuko ambayo ni rafiki, ipo mingi sana. Unakuta mtoto amesuka style nywele zimevutwa, mtoto bado mdogo. Nywele zimevutwa mpaka vipele unaviona, unaona eh? Kuna mtu alitafuta pia akaniambia mwanangu ana vipele, alisuka nywele zimevutwa sana. Sawa, unashindwa kumjaji mtu kwa sababu ni upendo wake. Lakini unajiuliza kwa nini asuke nywele ambazo zinavutwa, yeye bado mtoto? Hivi do you know watoto wana nywele nyingi ambazo hazivutwi na wanapendeza sana.
Tuchagulie watoto wetu nywele ambazo hazivuti, ili nywele zao ziendelee kukua, zisikatike, ziwe katika mazingira mazuri, ngozi yao ya kichwa isipate mapele wala mba, sawa eh? Na kingine, tuchague bidhaa bora kwa ajili ya watoto wetu, bidhaa ambazo hazina kemikali hatarishi kwa ajili ya watoto wetu. Sisi Grace Bimz Products tuna bidhaa bora kwa ajili ya mtoto wako. Wasiliana nasi kwa namba ambazo zinapita hapo chini ili aweze kujipatia nywele, bidhaa nzuri kwa ajili ya mtoto wako. Kwa hiyo basi tuachane na hayo, sawa eh? Kama unatamani nywele za mwanao ziwe ndefu, zijae, ziwe nyeusi na zivutie, cha kwanza kabisa hakikisha unazingatia unyevu kwenye nywele za mwanao, sawa eh? Weka unyevu kwenye nywele za mwanao, moisture. Spray maji kila siku kwenye nywele za mwanao, sio maji mpaka yanamwagika, spray tu maji zipate unyevu. Baada ya hapo, mpake mwanao leave-in conditioner nzuri bora. Leave-in conditioner kama ya kwetu au leave-in conditioner yote ambayo haina viambata sumu. Unampaka nywele zinalainika, zinachambuka. Hamna haja ya kuchana tena. Zikishalainika wewe kwa hiyo ndio hivyo, zikishalainika unachambua tu kwa mkono, nywele zinakuwa zinaenda, sawa eh? Ukishampaka conditioner unampaka mafuta yako ambayo sio ya mgando. Usimpake mwanao mafuta ya mgando kwenye ngozi au kwenye nywele kwa sababu yatamletea mba, yatafanya nywele zijifunge funge. Unampaka mafuta mepesi. Unaona kama sisi tuna mafuta ya Herbal mazuri sana kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya ngozi ya kichwa na ya nywele. Baada ya hapo utampaka shea butter ili itunze ule unyevu wote ambao umeuweka. Kwa kufanya hivyo, utasahau maumivu ya mtoto wako ya nywele, utasahau kukatika kwa nywele za mtoto wako, utasahau kukakamaa na wekundu ule wa nywele za watoto utausahau. Sawa eh? Kingine, mpumzishe na misuko hatarishi. Alafu kingine pia, acha kabisa matumizi ya moto. Mosha mwanao nywele nyumbani, tumia shampoo ambayo hazina sulfate, sawa eh? Kama African Black Soap ni shampoo nzuri sana. Unamuosha, unampaka hivyo kama nilivyokuambia baada ya kumuosha, alafu unamfunga mabutu ya uzi mazuri. Baada ya hapo utashangaa nywele zinanyooka kuja kufungua mabutu yale na zinabadilika, zinakuwa nzuri ndani ya muda mfupi. Endapo ukifanya hivi ndani ya mwezi mmoja tu, utashangaa nywele za mwanao zinabadilika. Na kwa muda huo usimsuke rasta kabisa wala usimsuke manywele ya uziuzi. Msuke natural hair styles, unaweza kumsuka kama twist kama hivi, unaweka vimistari mistari vizuri pembeni. At least kila siku asubuhi unamspray maji, unampaka conditioner na mafuta nini kwenye nywele zake natural. Natural zinawapendeza sana watoto, zipo nyingi za kitoto nyingi hivi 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 jamani. Baada ya mwezi mmoja utakuja hapa kutoa ushuhuda wa nywele za mtoto wako. Na kitu cha mwisho kabisa guys, msiwakatie tamaa watoto nywele zao, okay? Nasema nywele za huyu zimeharibika, bora ni mnyoe tu. Kumbe ni wewe ndio unakosea, zibadilishe kwanza. Kama zikishindikana utamnyoa, lakini mimi najua hazitoshindikana, zitaendelea kuwa nzuri siku zote, sawa eh? Kwa hiyo guys, nawapenda sana. Kwa mahitaji ya bidhaa bora kwa ajili ya mtoto wako na wewe, tunazo. Namba za simu ndio hizo ambazo zinapita, uweze kujipatia, uweze kufurahia nywele za mwanao. Na kama una changamoto yoyote ile ya ushauri, basi weka chini hapo comment, nitakujibu comment yako vizuri, niweze kushauri kuhusu nywele za mtoto wako. Na kama mwanao ana changamoto yoyote ile, niambie hapo kwenye comment, nitakujibu, na wengine pia waweze kuona kupitia comment yako, waweze kufurahia ukuaji wa nywele za mtoto wako. Kwa hiyo guys, nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Tuwapende hawa malaika, tujali nywele zao. Bye.